Kaoneka ambaye alimchapa MANDONGA kule Songea, Karim MANDONGA ametoa malalamiko yake.
Karim MANDONGA, na sio malalamiko, yani ametuchana.
Yaani kwa kifupi ni kwamba wanahabari wenzangu, we tumechanwa.
Nimefurahi sana kwa sababu na mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Ile MANDONGA kwenda kule na wewe kuja huku ni kama battle linaendelea ile.
Ya watu wanaendelea, lakini yule amepata bahati kuliko mimi. Kwa sababu hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe wakati mwingine unaona kama wanakuwa mnakuwa wanafiki. Mkimwona Kaoneka karibu kwenye sehemu ndio mnasogea. Lakini kama wewe sasa kuna MANDONGA mnamfanyia surprise nyingi, mnamuita nenda sehemu hii, sehemu hii. Mimi niliyeshinda nakuwa maskini, aliyepigwa anakuwa tajiri. Mimi najisikiaje? Inatosha mwandishi.
Inatosha mwandishi, yeye aliyeshinda apati ile mileage inayotakiwa. Unafikiri anajisikiaje?
Yupo sahihi,
Lakini anakwama wapi? Unajua MANDONGA anachangamkia fursa sana.
yupo sahihi, whether MANDONGA anachangamkia fursa au vipi.
Wedha anachangamkia fursa, ana kismati, ana mvuto, lakini wanahabari pia katuchana na tuchaniki.
Yaani Karim yupo sahihi. Yaani hii kwenye Twitter tunasema chukua your big L, and big L you lose. Yaani hii L waandishi wa habari inabidi tuichukue kidonge hiki kichungu tukimeze kama kilivyo, tusipake asali. Yaani hii yuko sahihi.
Unajua kuna usemi unasema wakati wa Mungu na wakati sahihi. Sometimes unaweza ukawa ni mshindi lakini kuna target fulani usizifikie, lakini sometimes unaweza ukawa ni loser, umepoteza kabisa, lakini Mungu akaamua tu ngoja nimsogeze huyu nimweke hapa.
Lakini hapo sasa tunaanza kujustify.
Mimi nimesema tu kwa upande huo.
Tusijustify kwanza inabidi tukubali alichosema, kasema sentence fupi sana
Hivi
Kutuchana ametuchana. Karimu tumekusikia umetuchana, sawa.
na ambayo iko sahihi. Kwanza tukubali iko sahihi. Kwanza tukubali iko sahihi.
nani yuko sahihi sasa?
Yuko sahihi.
Lazima mweke sawa. Kaoneka yuko sahihi.
Kaoneka.
Shabani Kaoneka.
Yupo sahihi.
Mbona kama umemind hivi, kama umepanic.
Enyewe MANDONGA anaupiga mwingi.
Kakuchana wewe. Kwa sababu gani unajua? Mwanaidi. Unajua pambano leo wamelitazama watu, si ndio?
Acheni na MANDONGA. Of course najua.
Watu walitazama wakiwa nyumbani kwao, popote wao wanatazama.
Yeah.
Lakini wewe umekaa kwenye mic hapo. Hiyo mic ina nguvu sana.
Sana.
Umemzungumza mara ngapi Kaoneka?
Sasa inategemea.
Nini?
Inategemea nini?
Unajua sisi tunaenda na upepo.
Upepo. Hilo ni kosa kubwa.
Kosa kubwa.
Wakati ngoja.
Unakwendaje na upepo?
Wakati pambano limemalizika tulizungumzia mchezo na mshindi pia tukawa tumemfahamu, lakini kutokana na vituko ambavyo alikuwa akiendelea kufanya MANDONGA,
Sasa tutaki kuentertain
Vituko.
tukaendelea kupita na upepo.
sasa.
Hivi
Hataki kuentertain.
Mzee anakula
mimi
Yaani hivyo vituko vyake vya huko yeye ndo avipeleke zaidi hewani.
endorsement tu.
Sisi ilitakiwa kwa Kaoneka kwanza, ambaye champion.
tena na mambo ya msingi. Hivi mimi hapa sasa hivi mwanangu.
Sasa Kaoneka yeye, Kaoneka changamka
Sikiza.
No.
brother.
Sikiliza basi. Issue hii mimi inamfundisha nini mwanangu?
Changamka.
Ama inamfundisha nini mtoto wako? Kwamba kumbe kupoteza
Kwamba ni
Ndio maana nikasema sometimes muda wa Mungu unakuwa una nguvu zaidi.
ni kufanikiwa. Si hatubishani na muda wa Mungu.
hatubadilishani na hayo.
Ila wewe umechukua nafasi kiasi gani kumzungumzia Kaoneka?
Yaani ni kwamba yeye Kaoneka.
Lakini nini, unajua hivi vitu sio havitokei bahati mbaya, ni wewe mwenyewe unavyotaka kujitengeneza.
Yes.
Shaban kapata mileage ambayo alikuwa anastahili.
Hatukatai.
Hiyo hatukatai.
Yeye MANDONGA ndo kajitengeneza vile,
Hatukatai. Issue ni kwamba alivyoshinda pambano sisi tumemzungumzia mara ngapi?
MANDONGA mzee wa promo.
Si bingwa.
ni bingwa, kazungumziwa kama alivyozungumziwa Suleiman Kidunda. Kwani Kidunda mbona alalamika
Sawa.
Hakuwa na kitu
kwa MANDONGA aliyopata?
Mfano rahisi tu. Hapa Simba sikashinda jana. Asilimia ngapi tumezungumza Simba kuliko St. George?
Tumeizungumza Simba kwa ajili ni yetu.
Lakini si ndo kashinda?
Hata ilivyofungwa juzi Young Africans, tumeizungumza kwa ukubwa Young Africans licha kwamba imepoteza.
Guys. Unajua tuna justify kutomzungumzia Kaoneka, which is very weird.
Ambangile, hakuna ambaye amebisha.
Kwanza tukubali yuko sahihi kwanza.
Yuko sahihi. Ngoja turudi kwanza kwenye njia kuu. Shabani Kaoneka yuko sahihi kwa upande wake kwamba labda hajapewa mileage kubwa, lakini baada ya kushinda lile pambano waandishi wengi upepo ulihamia kwa MANDONGA.
Kwa nini upepo?
Kwa nini? Ngoja.
Kwa nini upepo?
Sasa
Kwa nini? Kutokana na vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya.
Unajua kitu kingine kilichonistaajabisha?
Mzee wa PA barabarani na magari na nini.
Ngoja. Unajua kwa nini kingine kilichonistaajabisha Mwanaidi? MANDONGA sikapigwa. Ikaanza kwamba MANDONGA anakosa hiki, MANDONGA hawezi kupiga punch, MANDONGA hana stamina. Hatujaongea Kaoneka what is he good at? Yaani Kaoneka ana ubora gani? Kama MANDONGA hawezi kupiga punch, ana stamina. What about Kaoneka? Ana kitu gani ambacho bora? Alifanya nini bora katika ulingo? Nini anachotakiwa kuimprove ili azidi awe kuwa best boxer zaidi?
Kwa sababu gani? The big story was Ambangile, big story, yani story kubwa ilikuwa wapi?
Yaani ikawa kama vile yani kashinda, it was kama normality tu.
Ujue Kaoneka kastaafu.
MANDONGA akapigwa na bondia mstaafu. Yaani mtu ambaye amestaafu, alafu bondia anataka
Imagine.
Ndio maana mimi nikasemaje, kakaangu Shabani Kaoneka, changamka.
Changamke vipi?
changamke vipi wewe?
Yes, anataka
Changamka.
No, guys,
spotlight.
Ukitaka spotlight jitokeze.
yani kuna vitu vingine, no, kuna vitu vingine it's either Mwanaidi, kuna vitu vingine ni God given, either you have or you don't have.
Sio unajificha, umeshapiga mtu alafu unajificha.
Yaani kuna mtu mwingine kwenye kujinaniliu, kwenye kujibrandi hahitaji hata timu wala nini, yeye mwenyewe anaweza.
Yes, yeah.
Kwa hiyo tusitumie yani kwa mfano yuko kilema cha kusema Kaoneka labidi, yani hana, yani huo uwezo wa kufanya hivyo hana. Sisi ndio tulikuwa na jukumu la kuonesha huyu bingwa anatakiwa apate spotlight kiasi gani. Hatusemi MANDONGA hatakiwi kupata, atapata kwa nafasi yake, lakini surprising ni kwamba bingwa imeonekana kama it's obvious, yani wewe hivi imagine, ngoja, imagine kwa mfano MANDONGA angeshinda ile pambano, si ndio nchi ingepasuka kabisa?
George. Yani MANDONGA akishinda akipigwa, yani promo yake iko pale pale.
Unasikia? Mimi nilichokiona, Watanzania wengi tuna stress, shida nyingi. Sasa tunahitaji vitu vya kutupa furaha.
Yes, hapa sasa. Hamna, sio tu Tanzania. Subiri nikuulize kitu
Tunahitaji vitu vya kutupoza.
Ndiyo.
kimoja hapo. Subiri, kitu kimoja nikuulize hapo.
Tunahitaji vitu vya kutupa burudani. Tunahitaji watu tu wa kutufurahisha, comedy.
Hivi nani hivi hivi Pogba na Bernardo Silva nani ambaye anazungumzwa sana?
Tunahitaji comedy. Nani?
Pogba na Bernardo Silva nani anazungumzwa sana?
Kwa maana gani? Lazima useme ni kwa upande upi sasa.
Kwa upande gani?
Lazima uweke upande.
Yaani ile kwamba mitandaoni ukiingia utakutana na stori zake nini. Yaani Bernardo unaweza kuingia mtandaoni usikute stori zake. Lakini Pogba haziwezi kupita siku mbili bila stori zake.
Kwa Pogba hajui. Pogba hajui mpira.
Pogba yani yeye ndo hafanyi kazi ambayo anaifanya Bernardo.
Pogba hajui soka.
Anajua lakini sio kwa level ambayo ni mshindi wa kombe la dunia, lakini anafanya nini?
So mshindi wa kombe la dunia yule. MANDONGA hajui ngumi.
Hajui ngumi lakini anapambana, yuko ulingoni. Yaani huwezi kusema hajui ngumi alafu yupo kwenye
Mabondia.
Wewe umesikiza mabondia professional boxers wanachokisema?
ulingo mmoja na
Hana basics.
hana basics. Lakini kwa nini tumemruhusu hadi aingie?
Kwa sababu tunapenda comedy.
Mbona hajaingia kule kwa comedy? Kuna vijana ngapi ni comedy, mbona hajaingia kwenye ulingo?
Hawawezi kupigana, wala hawana uthubutu wa kwenda kupigana.
Ehe, sasa yule anao, sasa huo thubutu hadi umemfikia kwenye ulingo ndo anaipata hiyo ambayo anaipata.
Hivi una
Spotlight inatengenezwa. Mane hana ile spotlight ambayo anayo Neymar, sio kwamba alalamike. Yeye ndo kaitengeneza vile.
hizi spotlight inatengenezwa na nini?
Neymar si maisha yako mwenyewe unavyojitengeneza.
Sasa Nasri,
Ukisipozungumziwa
Basi sio
sasa
nani ambaye anakuzungumza?
lazima
Na nafasi kubwa ya kuzungumza sio vyombo vya habari,
wewe mwenyewe utakapojitengeneza ndio jinsi ambavyo mwanahabari atakuja kujenga.
Nasri,
Mwanahabari anataka content ambayo Watanzania wanaipenda, ambayo itauza.
lakini Nasri sikia
hata kama ina mantiki.
Kwa hiyo MANDONGA anauza kwenye maneno, lakini Kaoneka
jamani,
Ya MANDONGA sio kwamba
anauza kwenye
Kwa kila
haina mantiki
ngumi.
kitu kiwe ni content.
pase. Kitu kwani MANDONGA kafanya kitu gani ambacho labda kinaharibu tasnia?
Nasri,
Kapiga tu maneno mengi, lakini kwa upande wa ngumi kapigwa.
Kazungumza kwenye boxing kitu cha kawaida, majigambo. Si anatoa tu majigambo ambayo kwenye boxing kitu cha kawaida.
Nasri, turudi kwanza kwenye drawing board, eh. Turudi tu kwanza hata darasani tujisiri hivyo. Tuna obligation, tuna jukumu sisi waandishi wa habari.
Tuliweke tu sawa sawa hilo tu, tufunge huu mjadala, maana naona baada ya kuzima mic.
Yaani mjadala ambao mimi niliuweka nilisema hivi, waandishi wa habari ukiacha tunatafuta content ambazo zinauza, tuna wajibu kwa jamii. Either hiyo content inauza ama haiuzi.
Sure.
Kuuza ni swala la anayekula, anayenunua, lakini sisi tunatakiwa kupeleka maudhui bila kujali kwamba yanauza ama hayauzi, kwa sababu kwenye kuuza kuna entertainment, burudani. Hapo hapo maudhui kuna kuelimisha, kuna kutoa taarifa. MANDONGA atatuuzia maudhui. Kaoneka tukimuanalyze tutaelimisha.
Exactly.
Tutaelimisha nini strength yake, nini weakness yake. Kwa hiyo ni lazima hivi vitu viwe na balance yote. Kuna mahala tutataka kuburudisha wanaosikiliza kuhusu MANDONGA kazi nini, anasema mtu wa kazi, mtu kazi, MANDONGA mtu kazi.
Mtu kazi. MANDONGA mtu kazi.
Kwa hiyo watu wataburudika, watacheka. At the same time hatutakiwi kuishia kwenye maudhui ya mtu kuburudika, itabidi pia turudi kwenye maudhui. Who is Kaoneka? Kwa nini alimshinda MANDONGA? Nini anachoweza kukifanya?
Hapo sasa tunazungumzia serious matters.
A
Yaani tunarudi
Yeah.
serious matters
sasa kwa serious.
Sure.
kwenye hii ni obligation.
Kwenye issue hiyo hiyo, kwenye hayo hayo maudhui.
Kishaamua kuwa waandishi wa habari, tuna obligation kwa jamii.
Tusiwe comedy tu mwanzo mwisho.
Nini tunachotakiwa kuwalisha wanajamii?
Wewe mtu
Unless tufunge,
anakaa anamuuliza mzee Mpili kwenye masuala ya kiufundi, kweli uwanjani?
yes,
Hebu tuacheni masiara.
unless Ahmed, tufunge kwamba kwenye sehemu ya media only kuburudisha, full stop, kwamba watu muda wote yaani watu wacheke tu.
Hapana, haijakaa hivyo.
Ndio maana tumepewa mic. Mimi siku zote ninaamini wanaotusikiliza Wapo wenye uwezo kama sisi na waliotuzidi.
Sure.
Tofauti tu ni kwamba sisi tumepata fursa ya kipaza maiki. Kwa kipaza sauti. Kwa kipaza sauti lazima tukitumie kwa yale ambayo imetuka hapa.
Kitumie ipasavyo. Burudani zipo lakini hizi comedy bwana zinazidi.
Sawa sawa, haya. Tutamwalika kesho eh? Au kesho kutwa.
Kaoneka.
Kaoneka.
Tuangalie tunakoma wapi kwenye boxi.
Au ndio ukimwalika na yeye akatuchapa tena vile.
Tunazungumza leo, tunataja, unasikia tunataja Mwakinyo.
Akija hapa ndani sasa
Nani mwingine yupo baada ya Mwakinyo? Hakuna.
Kwa kweli.
Mr. Miela.
Hebu ngoja kwanza tutoe hela.